Watu wamekufanyia vitu vya kukuumiza, vya kukuudhi. How do you handle that? Unakabiliana vipi na hiyo hali? Tunaita emotional toughness. Kuna watu wana bright future, tatizo lao tu emotionally they are unstable. Hawezi kukabiliana na changamoto ndogo ndogo wanazokutana nazo kwenye maisha yao. Akiamka tu asubuhi akakutana na message au comment mbaya kwenye Instagram, tayari siku yako unasikia siku yangu imeharibika. Kama mtu usiyemjua anaweza kukuharibia siku yako, you are going nowhere. You are going nowhere. Lazima ufike sehemu ambapo unaamini kwamba I'm the CEO of my own life. I can hire, I can fire. It is upon myself. Mimi ndio CEO wa maisha yangu mwenyewe. Chochote unachoweza kuniambia kwenye maisha yangu ni opinion. It's just an opinion. So you need emotional to be tough. Kwa sababu dunia sasa hivi kuna watu wachache watakaoweza kukuambia unaweza, wengi watakwambia hauwezi. Kuna watu wachache wanaweza kukuambia you are going somewhere, watu wengi watakwambia you are going nowhere. Kuna watu wachache hata wanaweza kukuambia umependeza, wachache sana wanaweza kukuambia hivyo. In fact, psychology inaonyesha very clear kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana, acha au hauwezi mara 40,000, na anakuwa ameambiwa neno ndio au unaweza mara 8,000. Manake anaambiwa mara 5 zaidi negative words kuliko positive words. Na wewe ni mmoja wapo, umeshaambiwa maneno mara nyingi sana. Na psychology again inaonyesha nikikwambia neno huwezi, natakiwa nikwambie neno unaweza mara 17 mfululizo ili niondoe ile neno la kwanza ambalo nimekuambia. Sasa imagine umeshaambiwa maneno mangapi ambayo yame break emotion yako. Kuna watu tu kwa sababu wameambiwa wewe sio mzuri, it's a problem to them. It's their opinion. Everyone is entitled to opinion. Ni opinion zao. Akisema hivyo ni opinion yake. Why are you living with other people opinion? Ukiruhusu emotion yako ishikiliwe na watu wengine, maanake hakuna mahali unaenda. Maanake wanakuchezea kama remote control. Wanaweza kuamua wakati gani ucheke, wakati gani ulie, wakati gani ufurahi, wakati gani usifurahi, wakati gani ujipende na wakati gani wakuvuruga hata nywele usichane. Na wakishajua wanaitumia hiyo nafasi vizuri sana. You need to be emotionally tough.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.